Tunashukuru ahadi ya mheshimiwa, na tunachokishukuru kwa mheshimiwa kwamba mheshimiwa amefanya na anazidi kufanya na atazidi kufanya. Kwa hiyo tunaomba hii soko yeye anatengeneza hii soko, sisi tusihamishwe, tutengenezewe soko ambayo ni kubwa, tutaingia sote, itatosheleza. Ikesha tuondoshwe hapa tupelekwe kule, wakati hapa panakuja kufanywa marekebisho.
Nimemsikia Mheshimiwa Rais na nimependezekewa sana alipokuja Mheshimiwa Rais. Mapendekezo yangu, choo inakuwa kinajaa, tuko wengi, maji yanafika huku yanasambaa, tunakanyaga uchafu, kinyesi. Choo ni kidogo kwa sasa hivi, japo Mheshimiwa Rais anataka kujenga na ya kutujengea, lakini tunaomba kile choo kwa muda huu hapa uliokuwa hakujaanza kujengwa tutengezewe, tunauza biashara tusikanyage kinyesi. Mategemeo yangu mpaka sasa hivi, nashukuru Mheshimiwa Rais alipokuja, niendelee kufanya biashara na mtaji atuongezee. Napiga kura za ndio kwa wote, wawakilishi na wabunge, tarehe 29.
Soko letu kwa kweli ni dogo, maana wafanyabiashara ni wengi sana, wamelizidi hili soko. Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba atatupanulia soko ili na sisi tufanye biashara kwa uhuru. Kwa sababu soko letu limekuwa dogo, alafu vile vile wafanyabiashara tumelizidi. Kwa mfano kama vyoo pale, kwa siku mbili watu wanatoa uchafu. Soko kwa kweli ni chafu kwa sababu ni dogo. Nimefurahi sana kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba atatupanulia soko. Kama mjasiriamali na mfanyabiashara wa soko la Kinyasini, mimi nampa kura zangu zote mitano tena.